Sijawaza kama ingekuwa namna hii. Ndugu zangu, watu ambao wananilea, mlioniona nimekuja na kihoni speaker mahala hapa, ambao wananibariki, wananiinua. You used to see me standing here. I was with a horn speaker, but today things have changed. I am really proudly to present my pastor and everybody else. Ninayo furaha kuwakaribisha watumishi wa Mungu wamekuja kunita. Hallelujah, hallelujah. We've got a man of God from Congo. Amen. God bless you too, sir. God bless you too, sir. Happy to see you today. We've got Prophet Aston Adam Mbaye with us. One of among the best prophets. I am really happy. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa ni Nabii Aston Adam Mbaye. Tuko naye mahala hapa kutoka Congo mpaka Tanzania. It is a privilege to see you, Prophet. It is a big privilege to see you today, sir. Big privilege. Ninayo furaha. Ninayo furaha. Ninayo furaha kutosha. Ndugu zangu, ukiwa ndani ya Yesu, nawaambia kuna furaha. When you are inside of Jesus Christ, it's so peaceful. I remember my pastor was telling me, "Come, let's work together." Mchungaji wangu ananiambia njoo tufanye kazi. Mimi nasema hapana, achana na leo kijana, ninahubiri kweli. Today I'm preaching the gospel because of this man of God. I am preaching the gospel kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Binafsi ninayo furaha ya kutosha kuwepo mahala hapa na mchungaji wangu ananiona kijana wake ninahubiri nikiwa na watumishi wa Mungu. Amen, mchungaji. Mungu akubariki, Mungu akubariki. God is good, God is good, God is good. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Prophet.